We, ni nini imeua mtoto wa MC Chris?
Alinipigia saa 8 na 24. Pick call, mtoi wa MC Chris anadedi. Kindly reach out. Nikamwambia, "What do you mean mtoi wa Chris anadedi?" Akanambia na try kucall Kirubi na pick simu. Cheki msho Bianca Muthoni, Kirubi ako in a risk na hapumui. Nikamwambia ni sawa. Nikapigia Chris three times. Unaona nilimpigia saa ngapi?
Nini imeua mtoto wa MC Chris? Hmm? Guys, a very sad news saizi iko pale kwa TikTok family ya mtoto wa MC Chris. Najua kila mtu anajua huyu MC Chris. Hmm? So, yani mtoto amekuwa sawa tu, mtoto amekuwa ako healthy, mtoto hajakuwa mgonjwa, amekula supper vizuri, mtoto akaenda kulala, lakini all of the sudden anagonjeka, anakuwa serious, ana faint, anashindwa kupumua. Hmm? Kuenda kujaribu kupigia MC Chris mwenyewe simu, maana hakukuwa nyumbani, alikuwa ameenda show. Wanajaribu kumpigia simu, wanajaribu kumtafuta kwa simu, bahati mbaya simu yake ilikuwa iendi through au kuwa anashika simu. Hmm? Au kuwa anashika simu. So mpaka majirani wakajaribu kupigia MC Chris na simu zao, lakini bado haikuingia, haikuenda, haikugo through kushika the simu nini zile new number. Hmm? Na hivyo ndo mtoto amepoteza maisha.
Baby girl,
Eh,
sasa
endelea poa.
uko poa?
Eh,
Ati nini imehappen?
very fast.
Jana after nini haukupata Chris? Cause mimi si unaona nikwambia three times sikumpata, hukumpata ama what happened?
Sikumpata, nilitry hadi kupigia Blorin.
Mi
But akanishow like hawako pamoja. Chris amenireach out saa 10 na mtoto alikuwa saa 8.
But ulinipigia saa 6.
Eh, hiyo time ndo mtoi alikuwa afeel poa, ndo nilikuwa nataka nipate Chris ndo anitumie do tuende hosi, but unfortunately sikumpata.
Ingekuwa ni dosi ungeniomba basi. You didn't tell me about money, you just told me about Chris.
Na sasa si
Aki, I'm so sorry. Sorry for that.
Kwa sababu Anabenda mwenyewe anaelezea vizuri, na unajua Anabenda ni the real sister na sister wa kipekee ya MC Chris. Ye alipigiwa na namba stranger usiku saa 6, akamwambia mtoto MC Chris ako mgonjwa, amezirai, hapumui, na MC Chris mwenyewe ashiki simu na bibi yake afanye nini? Bibi yake hana pesa ya kupeleka mtoto hospitali. Guys, ni nini inaua watu pale TikTok? Ni nini hii? Kwa sababu tunajua tu ni juzi tu, yani hata watu bado wana celebrate at finally MC Chris at least ameonyesha familia, ameonyesha nini kama mtoto wake na familia yake, sababu MC Chris ameishi kuficha familia yake na bibi yake kwa social media wasiwahi onekana, na hakuna mtu yote ashaijua MC Chris ako na bibi. Hmm? So juzi amekuja akaposti mtoto wake. Baada ya kuposti mtoto wake, ndio huyo mtoto hata hajamaliza one week ashakufa tu, kifo ya ajabu ajabu tu hivyo. Hmm? Wacha tu tuseme pole kwanza kwa MC Chris, tuseme rest in peace baby, tumuite tu princess, rest in peace, kwa sababu hiyo ni kifo ya huzuni, ni uchungu na inahuzunisha sana. Hmm? Kwa sababu watu hata hawajamaliza kuhuzunika kifo ya ule Zack, ule the gifter wa pale TikTok Zack. Watu hawajamaliza kuhuzunika, watu bado wana blame, wanasema oh, ni Nyakware ameroga huyo mtu, oh sijui ni Cynthia, sijui ni nani, sijui ni nani. Yani wanaumana pale mavichwa wakiekeleana ni kuna mtu ameua Zack. Hmm? Kwa sababu story ya Zack na kifo ya Zack pia ni very complicated. Haiwezi kuwa mtu amelala akiwa mzima, mtu amekuwa akigift watu hiyo siku mzima akipeana pesa random random tu ovyo ovyo hivyo tu, Lion inatoka 778,000 plus. Hmm? Anatumia kila mtu pesa, kila mtu pesa, anatumia mtu wengine cash, alafu all of the sudden inaamuka, wanaamuka wanasikia hata wanaamuka wanasikia ati amekufa. Na kuna wenye mpaka alikufa wakiwa live hivi, wakaona ati amelala, mwenyewe akawaambia hey, nimechoka, wacha nipumzike. Zake akajiekelea hivi kwa kiti akalala hivyo hivyo na hakuamuka kwa hiyo kiketi tena. Hmm? Hakuamuka. Na ndio maana unaona vichwa zinagongana pale TikTok, kila mtu anasema TikTok watu wamekuwa wachawi vibaya sana ile kwa hiyo platform. Hmm? Hiyo Hiyo platform imekuwa ni platform ingine, watu wana roho mbaya. Mtu akitokea na roho mzuri ati anataka anakuwa gifter wako, mwingine anamuapproach, akikataa kumgift anachukua picha yake anaipeleka kwa mganga, ana make sure amemuua ili asikugift. Wivu tu. Sasa ni nini imetokea kwa mtoto wa MC Chris? Bado hata watu hawajamaliza ya zake, bado uchunguzi inaendelea. Familia yenyewe inataka kudemand ijue ni nini hii imehappen kwa Zack. Kwa sababu kama ni depression angekuwa anaendelea kugift watu, kugift watu. Kwa sababu yenye inasemekana guys pale kwa TikTok kuna hawa watu ambaye wanatumia nguvu fulani, hizo nguvu zina confuse mtu. As long as umekuwa gifter, unaanza kugift bila mpangilio. Unaanza kutoa magift, unaanza kutoa, kutuma mapesa, kutoa kila kitu yako, unabaki zero bila kujijua. Yani umekuwa confused, umekuwa nini, umekuwa umechanganyikiwa. Akili yako ni kama imechanganyikiwa kidogo. Watu wa TikTok, hebu mtuambie ni nini inaendelea pale? Haki ya Mungu ni uchungu sana kwa MC Chris kupoteza mtoto wake. Unaona? Kupoteza mtoto wake. Kwa sababu kama simu ingepatikana, na ujue ni shetani tu. Kama MC Chris angepatikana kwa simu mapema, huenda ikawa angetuma pesa mapema ya ule mtoto na ule mtoto apelekwe hospitali atibiwe. Lakini shetani alimfunga macho akamwambia usichukue simu ya the strangers. Usichukue simu yenye hujui ni ya nani. Alidhani tu ni wale mafans wenye wanazoeanga kumsumbua pale kwa mtandao. Unaona? Mpaka Anabenda akajaribu kumpigia, Anabenda mwenyewe akajaribu kumtext, lakini MC Chris hakureply. Hakumwambia, hakumjibu kwa sababu Anabenda alishangaa ni nini hii inaendelea. Anajaribu kupiga simu, simu yenyewe ichukuliwi. Na huyu fans amemwambia, huyu mwenye amempigia amemwambia tu maneno mchache, ambia MC Chris mtoto wake anakufa, ameshindwa kupumua. Lakini pole kwa familia. Na wale wanasema pale, unaona comment section, watu wa comment section wanakimbia, wameanza kutoa matheory zao, wameanza kusema oh, mara kuna mtu maybe wenye MC Chris alipost huyo mtoto, kwa nini alipost huyo mtoto, picha yake ikaonekana na sauti yake ikashikika. Kuna mtu maybe alichukua, anatakiange MC Chris mabaya, akachukua hiyo picha, akachukua hiyo sauti, akaenda akaifanyia mambo yake, which we don't believe, so hatujui ni nini, kwa sababu tunangojea postmortem ifanyike, wajue ni nini haswa iliua mtoto wa MC Chris. Kwa hiyo tu guys, wacha tuishie tu MC Chris, tuambie MC Chris pole, na may his soul ya huyo mtoto irest in peace.
Nyakwar Janeko is 100% responsible for Zakapela's death. And I'll never take those words away. I will say them every freaking damn day because I know, because I talked to him so many times. Si hata vile alikuwa Kenya alisema lazima ampeleke huko kwa lodging alale na yeye, lazima na mrecord, na akafanya hivyo. That's exactly what she did.